Kiapo cha laana. Kiapo cha laana.
Mama, shikamoo.
Sitaki salamu yako. Unatoka wapi?
Ah, nilikuwa kule kwa kina John.
Kwa kina John. Unahisi hapa ni kwenu? Nimeshasema sitaki mtu aje usiku kwangu.
Shpega kila siku lawama, shida zote kwake. Shpega kila siku lawama, shida zote kwake. Akitoka kazini au kuzunguka, anafikia matusi. Dada ake anawaza vipi kaka ataishi, mana misondo kama ya ngoma. Nyumbani kaka ikatiki, mara mama kagoma. Nyumbani kaka siishi. Shpega anapata.
Ha, umerudi tena usiku? Nilishaka kataa mtu kurudi usiku hapa nyumbani. Iwe mwanzo na mwisho. La sivyo, fungisha vilago vyako, toka nje, nenda.
Shpega kila siku lawama, shida zote kwake. Shpega kila siku lawama, shida zote.
Na usiku huu ni mwanzo na mwisho. Nasema toka humo ndani, ujue pa kwenda.
Kelele hapa nje. Na leo tunarudi kumfoka kaka.
Huyo kaka yako simtaki hapa, aende.
Aende wapi mama? Mbona unakuwa hivyo lakini mama?
Atajua atakakoelekea.
Mama, lakini si mwanao.
Mwanangu.
Mbona unamchukia sana kakangu? Kakukosea nini lakini mama?
Mwanangu, simtaki hapa. Tabia yake nimechoka.
Ana tabia gani mama mbaya nyumbani hapa?
Ya kuja usiku.
Lakini mtoto wa kiume yule sio wa kike, unampangiaje?
Hata kama.
Mama.
Au unaunga na wewe?
Hapana.
Kama unaunga nenda.
Mama.
Sitaki kelo na mtu. Kama unaunga na wewe unga.
Mama. Mbona mtende hivyo kakaangu lakini kakosa nini? Kila siku ni nyinyi. Yaani ni wewe na kaka kila siku mwalumbana humo ndani, maisha gani? Kakangu anajisikiaje? Yaani kila siku ni wewe na kaka unamlalamikia. Kakosa nini kakangu lakini mama? Yaani ni kama vile sio damu yako, unamtenga, unamtenga, unamchukia. Kwa nini? Ameshasopoa.
Kiapo cha laana.
Poa.
Marahaba, mambo.
Poa. Sio kwema. Mbona siku hizi huonekani nyumbani kakaangu?
Ah, dadangu, kiukweli pale nyumbani mpe amenishinda. Kila siku manyanyaso kwangu hayaishi. Kwa naona tu bora nichukue maamuzi kama mtu mzima.
Hebu rudi nyumbani kakaangu. Maisha gani? Yaani sasa uanze kuishi mtaani kama vile una wazazi. Wewe si una mama kabisa.
Kiukweli sina jinsi. Hasa mimi nitafanyaje? Kila siku manyanyaso kwangu mimi hayaishi. Kosa nafanya ni dogo, lakini mambo yanakuwa ni mengi.
Kiapo cha laana.
Naelewa kakaangu, jaribu kumzoea mama. Jaribu kuishi na mapungufu yake. Yule ni mzazi wako, unamkimbia, unakimbiaje nyumbani unaenda kuishi mtaani? Mwisho uje uichue wizi sasa kama vile una wazazi.
Kweli kama nikuvumilia dadangu, nimemvumilia parefu sana. Lakini mimi nimefika mwisho.
Hapana kakaangu, sinaomba umefika mwisho mapema hii. Endelea kuvumilia, yataisha tu.
Hapana dadangu, mimi inabidi tu nijiongeze kama mtu mzima.
Kwa sasa unaishi wapi kakaangu?
Unadhani wewe ni mtoto wa yule mama?
Kaka, unamfahamu huyu dada?
Hapana dadangu, simfahamu kabisa.
Kila siku lawama, shida zote kwake. Shpega kila siku lawama, shida zote kwake. Akitoka kazini au kuzunguka, anafikia matusi. Dada ake anawaza vipi kaka ataishi, mana misondo kama ya ngoma. Nyumbani kaka ikatiki, mara mama kagoma.
Tatizo ni nini fundi?
Tunafunga bosi wangu, sema.
Hebu nani jitahidini kwa sababu nataka uende kazini hii mashine hii.
Haya bosi wangu.
Jitahidini kidogo kwa sababu toka jana ni mzunguko tu, leo mzunguko tu, sasa tatizo ni lipi? Au hamjala fundi?
Hapana.
Hebu tuambieni kama mjala hapo.
Tumeshakula bosi wangu.
Sasa kazi zinakwenda, mbona zinakwenda zinakuwa zinasuasua, yani chopa hii mashine tokea majuzi imekuja lakini bado inaleta usumbufu usumbufu. Au labda tatizo ni nini? Engineer.
Hapana bosi, unajua jana kulikuwa na ile pikipiki ya yule mshikaji. Ya imetuhangaisha sana yani.
Sasa jana paka wa leo bado mnafungaga tu ni nani pikipiki au mshikaji au labda sikuwatoa vizuri.
Hapana bosi wangu, natulipa vizuri sana.
Sasa jitahidi basi kwa sababu mashine inatakiwa iende kazini. Mko fundi wangapi kwani hapa mnaofunga hii mashine?
Sawa. Si tuko na mimi huyu Ima.
Sasa kama ni ima muda wote mnafunga pikipiki moja masaa eh?
Eti Ima. Wewe unakumbuka kabisa pikipiki ya jana ilivyokuwa na usumbufu?
Kuna ubize bize tu wa kazi humu.
Jitahidini basi kidogo basi.
Haina tatizo bosi wangu.
Jitahidi basi.
Haina shida. Sasa hivi tu inaisha.
Shpega kila siku lawama, shida zote kwake.
Bwana ndugu.
Ah.
Salama ndugu.
Safi.
Bwana hapa na shida nilikuwa naje tuzungumze hapa.
Una shida na mimi?
Ndio.
Hai, shida gani tena?
Bwana ndugu, mimi hapa ndipo na changamoto. Maana kula nyumbani mimi yamenishinda kabisa. Mimi na mama yangu kila siku kelele haziishi. Kwa hiyo nimeamua ili niepuke mengi. Nimekuja kuomba hifadhi kwako. Unihifadhi kwa hizo siku mbili tatu ili nijitafute na mimi nipate kwa kuishi.
Kwanza pole sana.
Shukrani sana mwana ndugu.
Ndugu yangu, hii dunia ndivyo ilivyo. Hii dunia ndivyo ilivyo.
Ndivyo ilivyo.
Sasa kwa kuwa imekuwa hivyo, wewe ni rafiki yangu. Wewe ni rafiki yangu sana. Haina shida, japokuwa kachumba kangu kenyewe ni kadogo dogo hivyo na kibanabana mwenyewe, lakini kwa sababu ni rafiki yangu haina budi kukupa hifadhi. Kwa hiyo karibu.
Shukrani sana. Tashukuru sana.
Karibu sana. Sawa? Sasa nadhani nenda, alafu jioni
Ndio. Ndio.
utakuja muda wa saa 10 saa 12 hivi. Nitakuwa na mimi nimefunga funga kazi hapa, tunaenda geto.
Haina shida mwana ndugu.
Sawa rafiki yangu? Basi hana tatizo.
Haina shida.
Kenda kuma hifadhi, ajihifadhi kwa rafiki yake kipenzi. Yapita hata wiki akatimliwa, roho ya mama inamsumbua. Kiapo cha laana, kiapo cha laana, kiapo cha laana.
Ah, Swaiba.
Hey.
Ah, umeshafika bwana.
Aisee ndugu. Nimeona kule changamoto, nikaona tu bora nje nikusubiri huku.
Sawa. Karibu sana bwana.
Aisee, shukrani.
Karibu sana ndugu yangu.
Muda mrefu hapa.
Ngoja muda mrefu eh?
Sana.
Ah, ndugu yangu, ama kazi yetu haya bana.
Ndio hivyo tena.
Kazi zetu hizi bana ni changamoto.
Bwana ndugu, nimeona tu bora nijiongeze.
Wewe ujiongeze.
Yeah, make ningekusubiri kule ningepoteza tu time.
Sawa. Hapo vizuri, karibu sana.
Aisee, shukrani.
Karibu sana, unajua kazi zetu hizi bwana.
Shpega kila siku lawama, shida zote kwake. Shpega kila siku lawama, shida zote kwake.
Shpega.
Akitoka kazini au kuzunguka, Anafikia matusi.
Shpega. Wewe Shipega. Fungua bana. Uliona dharau sana Shipega wewe. Au nilifanya makosa kuhifadhi hapa?
Hapana.
Mdoto wewe sina pili nabisha wewe hata hutaki kufungua. Kwako humu sasa.
Nisamehe.
Wewe unadharau.
Hapana, usingizi yani nilikuwa nimejisahau.
Yaani mdoto unagonga mwanangu hata kufungua hamna.
Nisamehe kwa hilo. Na mimi nilikuwa nimepitiwa tu na usingizi.
Au nilifanya makosa kuhifadhi humu?
Hapana, ila naomba nisamehe.
Wewe unazingua.
Nisamehe tu ndugu yangu.
Kwako humu.
Hapana.
Empisha huko. Wewe unazingua wewe.
Shipega kila siku lawama, shida zote kwake. Shipega kila siku lawama, shida zote kwake. Akitoka kazini au kuzunguka.
Haya babangu, sasa kufikisha mimi narudi.
Baby.
Baby.
Kwa nini hutaki kuingia ndani?
Sasa hivi kila nikija hapa nakuta yule rafiki yako. Namkuta rafiki yako. Chumba kimoja watu watatu. Inawezekanaje? Mimi nishakufikisha basi nitarudi.
Sasa nimeelewa. Kumbe tatizo ni huyo jamaa anaishi naye ndani, eh?
Eh, huyo ndo shida. Mimi siwezi kila siku nikija chumba kimoja watu watatu.
Okay, sawa. Kama tatizo ni huyo, eh?
Tatizo ni hilo.
Ni hilo sio? Niachie kazi mimi nitaifanya. Sawa. Wewe Shipega. Shipega. Wewe Shipega. Shipega. Hey, fungua mlango. Ah, hivyo za zitaisha lini za zako hizo?
Shipega kila siku lawama.
Nisamehe ndugu, yani nilikuwa nimepitiwa.
Nikusamehe nini wewe? Una mambo ya ajabu. Yaani mpaka na suruali zangu umeweza kuvaa? Mpaka suruali zangu umeweza kuvaa?
Kwa nimevaa tu nimesikiliza.
Acha dharau. Acha dharau. Alafu unakuwa na kitandani na umevaa na masuruali. Au sikia wewe.
Ndugu, zile ni chafu zile.
Chafu vipi? Pisha hapa.
Naomba unisamehe kwa hilo ndugu.
Sikiza nikwambie. Hivi tunavyozungumza na mpango wa kuoa. Tena kesho tu mwanamke anaingia humu ndani. Sasa sikiliza. Wewe nimekufadhili, nimechoka. Sawa sawa? Wewe ulisema unakaa muda mchache tu. Sasa muda wote huu kweli?
Lakini ndugu,
Hakuna cha lakini ndugu, mimi ni mwanaume natakiwa niwe na mke. Nahitajika kuoa. Sasa sikiliza. Nenda. Nenda kabisa nje, nenda kabisa nje uondoke. Nimekuhifadhi, nimechoka. Wewe. Ila wewe.
Nipe nafasi kidogo ndugu.
Nafasi, nafasi. Mimi nimetangaza kazi. Wewe toka.
Shida zote kwake.
Ah, chukua takataka yako hapa. Tembea. Ndugu wapi? Ndugu. Undugu nataka mara ngapi? Nimeshakufadhili, nimechoka. Nenda. Tena takataka mengine masawa. Haya. Chukua. Tembea. Nenda kabisa. Ha! Roho mwanaume. Yaani mwanaume mzima si mpaka na nguo zako unavaa. Tena na hiyo nakuachia uende nayo kaishi nayo.
Shipega kila siku lawama, shida zote kwake.
Nafsi, nafsi ya mama. Nafsi, nafsi ya mama.
Rafiki yangu tega sikio nikunong'oneze, ulimwengu una mengi matukio, Chani yapenyeze, ona unaweza kupenda jambazi, mwizi au jini, moyo kwako na sarenda, unampokea unaweka ndani. Mapenzi ni uchizi, walishasema ni bahari unapiga mbizi ukishazama. Sasa nimekuwa nimejua, kumbe laana inatesa, inasumbua, ukilaniwa unaweza sema umerogwa, kumbe ni kiapo.
Kiapo cha laana, kiapo cha laana.
Jamani ni mateso,
Wakosee wote usimkose mama.
Ni nini kinamtesa?
Kiapo cha laana, kiapo cha laana.
Naongea na Shipega,
Wakosee wote usimkose mama.
Loveness anakusaka we Shipega, na ndo maana unateseka, roho ya mama. Yeah. Unaweza kupenda jambazi, mwizi au jini, moyo kwako na sarenda, unampokea unaweka ndani. Mapenzi ni uchizi, walishasema ni bahari unapiga mbizi ukishazama. Sasa nimekuwa nimejua, kumbe laana inatesa, inasumbua, ukilaniwa.
Nimesahau kuzima taa baby. Hapana. Nimesahau kuzima taa. Nizime taa baby.
Kumbe laana inatesa, inasumbua, ukilaniwa unaweza sema umerogwa, kumbe ni kiapo.
Kiapo cha laana, kiapo cha laana.
Jamani ni mateso,
Wakosee wote usimkose mama.
Ni nini kinamtesa?
Kiapo cha laana, kiapo cha laana.
Naongea na Shipega,
Wakosee wote usimkose mama.
Loveness anakusaka we Shipega, na ndo maana unateseka, roho ya mama. Yeah.